Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sawa, hapo umezungumza vitu vingi sana. Alikiba alimsaini Baraka the Prince kwenye, alikuwa chini yake, na baada ya hapo kuna ugomvi uliotokea na Baraka hajaonekana tena kuwepo kwenye muziki, kwenye tasnia ya muziki au kutrend kama ambavyo alikuwa anafanya vizuri. Na kuna stories nyingi sana ziliwahi kuongelewa ambazo pia nao umegusia hapo, masuala labda ya kishirikina na vitu kama hivyo. Wewe ni mtu wa Mwanza, Baraka pia ni mtu wa Mwanza. Nataka nifahamu kidogo kuhusiana na kile ambacho wewe unakifahamu kuhusiana na Baraka, na labda kama unaweza pia ukatuambia Baraka yuko wapi.
Kwa nianze, Baraka yuko wapi? Baraka yuko Dar es Salaam hapa. Na anakaa Mbweni. Kwa hiyo Baraka kutoka Mbweni kama anaenda Mwenge, anaenda wapi, lazima apite hapa Bahari Beach. Kwa hiyo na huaga tunakutana hapa. Huaga anakuja tunakutana hapa Bahari Beach tunapiga story. Kwa hiyo anakaa Mbweni, mimi nakaa hapa Bahari Beach. Kwa hiyo yuko Dar es Salaam. Hilo jibu la kwanza.
Sawa sawa.
Kuhusu Baraka the Prince kama mdogo wangu, wakati katoa wimbo So Fine, So Fine, kau unatamba sana kanda ya Ziwa, sio nchi nzima. Kuna mshikaji anaitwa Rajabu. Alikuwa ni promoter, anaandaa sana matamasha, nafikiri wewe unamjua pale Mwanza.
Sawa sawa.
Rajabu alikuwa ni mshikaji wangu sana karibu. Kaniambia, Duba wako unanipa connection za wasanii na nini, lakini nataka nianzishe lebo ya muziki. Ni sign wasanii. Niwe na walipia Dar es Salaam, nifanye nayo biashara. Kaambia hilo, kwa hiyo msanii gani unamtaka? Akasema Baraka. Mimi Baraka hapo sijai kufanya nini? Kukutana naye. Namba zake mnazo? Akasema nazo. Basi kwa hiyo unasemaje? Nataka nisaini mkataba au anarekodi kwa Bob Junior. Akasema sawa. Mimi utaalamu wa kuandika mkataba ninao. Nikamwambia Rajabu, mimi napigania haki za wasanii. Baraka huyu ni kijana mdogo na sijua ni naye, ila wewe najuana na wewe. Mimi nikitaka hata milioni wako unanipa. Hata nitake 500,000 wewe unafanya nini? Unanipa. Kwa hiyo wewe ni mshikaji wangu. Kwa hiyo sitaki kushiriki kwenye kumgandamiza Baraka japokuwa ni mdogo alafu simjui. Kwa sababu wewe nakujua. Ninachotaka, kama unataka nishiriki kwenye mkataba wako na Baraka, nataka win-win situation. Baraka achukue 50% na wewe 50. Mavazi kila kitu ni juu yako. Usafiri kila kitu, akienda Dar es Salaam studio ulipe wewe video, kila kitu ni wewe. Rajabu akakubali. Ilikuwa jioni. Kapigiwa simu Baraka kwamba kesho jioni tukutane Mashi Hotel ile ya Nyakato pale. Sababu ndio ukumbi Rajabu ndio alikuwa anafanyia matamasha. Mimi nikaenda Kirumba Hotel. Nilipofika nikachukua peni na karatasi reception pale, nikaanza kuandika ule mkataba kwa kalamu tu. Kaandika nikamaliza. Kesho yake nilikuwa naenda Kisesa kwa bi mkubwa. Nilipofika Nyakato nikampigia Rajabu, oya mkataba tayari nishaandika, njoo uchukue muende stationery kufanya nini?
Kuprint.
Kuprint. Kwa hiyo wakaja wakachukua akaenda kuprint, nikamwambia mimi naenda kwa bi mkubwa narudi. Kweli nikakaa kwa mkubwa saa 10 jioni nikaenda Mashi Hotel. Kweli Baraka akaja tukakaa pale wakasaini ule mkataba. Rajabu akaanza kutoa mawasiliano na Bob Junior na nini. Baraka ndo akaanza kuwa Dar es Salaam sasa na Bob Junior kwa gharama zote za nani? Za Rajabu.
Okay.
Imeenda Baraka alivyoanza sasa kuhit Kid Boy mwenye Tetemesha Records. Kipindi hicho anatangaza Showtime ya Radio Free Africa. Sasa hivi yuko Clouds. Anamtamani tena nani? Baraka.
Baraka.
Wakiwa data hapa Dar es Salaam kamrubuni Baraka. Baraka akamsaliti nani? Rajabu. Mkataba hujaisha akakimbia.
Akakimbia.
Akakimbia Tetemesha Records. Wamekaa na Kid Boy, wameenda na Kid Boy wakazinguana. Kuzinguana, elewa Kid Boy yuko wapi? Kwenye radio. Ana connection. Akiwapigia washikaji zake 2 3, oya msipige nyimbo za Baraka, hausikiki. Basi Baraka kugombana na Kid Boy ndo baadaye ndo akawa sasa na Alikiba kwa Seven Motion. Kuwa na Alikiba na Alikiba na Alikiba, Watanzania wanajua kilichotokea ule ugomvi. Alikiba aliojiwa, Watanzania wanajua. Baraka aliojiwa, hataki kabisa hata kumuona nani?
Alikiba.
Alikiba.
Kwa hiyo sijui ni nini kilichotokea sasa pale.
Sasa si mdogo wako hajawahi kukwambia?
Baraka ya tabia ya Baraka hapendi kupelekeshwa. Yaani hiyo ni asili ya sisi kandaziwa. Yaani hiyo tu sio Baraka. Hatupendi kuonewa. Sisi ni watu tunaopenda haki. Usitaki kunifanya mimi mjinga. Mtu wa kandaziwa ni mpole sana na ana upendo sana. Hilo ukitibua umetibua pabaya. Ndio sisi tulivyo. Ni wakarimu sana na nchi nzima inajua kandaziwa watu ni wakarimu. Wasukuma ni wakarimu, hata ukienda Tarime Wakuria ni wakarimu, ila zingua uone. Kwa sisi hatupendi kugandamizwa. Ndio asili yetu. Na ndio maana hata mimi unaniona mtiti wangu na vyombo vya habari kwa sababu sipendi kugandamizwa. Tuheshimiane, ukiniheshimu na mimi nakuheshimu. You need me, I need you too. You don't need me, I don't need you too. You love me, I love you too. You don't love me, I don't love you too. Yaani ni mbwai mbwai, si ndio tulivyo. Kaona Baraka ndio yuko hivyo.
Hapo niliwahi kuona interview yake moja anasema kabisa hivi ukiona mtu amefikia hatua ya kusema kwamba simpendi fulani, Baraka anasema simpendi Alikiba.
Hata mimi, yani mimi na upendo sana. Naweza nikakupa upendo hata 200%. Hilo ukija kuzingua, nikikuchukia nimekuchukia, ila kukuua tu ndio siwezi. Yaani naweka mpaka, huwezi kuvuka huo mpaka kuingia tena kwenye Mambas 24. Yaani ever. Kama umezingua.
Sasa hapo hapo baada ya yote hayo kutokea, Baraka hasikiki kabisa. Unahisi nini kimefanyika?
Ndio maana kwambia hivi, baada ya angalia kuzingua kote, mimi huu Rajabu siwezi kwa sababu Rajabu hana connection na vyombo vya habari, hata huo promoter alishaacha. Sivyo alikuwa ni mkuli akasharudi kwao msomo kwa anaendelea na biashara zake. Kwa hiyo yuko kwenye muziki. Sasa alipozingua na Tetemesha, Kid Boy sasa hivi yuko Clouds. Ila sio mtangazaji. Ni bosi ana kitengo mle ndani. Sababu wale ndio watu ambao ni watangazaji waliokuwa redio za mikoani, alafu ni maagent wa Clouds. Yaani unakuta mtu huko East Africa Radio, bosi anajua huyo ni mtangazaji wangu, ni DJ wangu. Kumbe uwaga ana posho anagewa na Clouds kupiga nyimbo alizopangiwa na Clouds. You get my point? Ndio maana kuna wengine wakina DJ Askofu alikuwa Pride FM Mtwara huko, leo ndio wako Clouds pale. Kuna wengine walikuwa Iringa huko ndio wanatumika. Piga nyimbo hizi, yani anapangiwa nyimbo 20 hizi ndio za kupiga. Hizi na hizi za hao watu usipige, za Dudubaya usipige. Mikoani wamejaa watangazaji wa hivyo. Na mpaka leo wameacha Soremba, Soremba hana kitu chochote. Mpaka hivi. Sasa Kid Boy alikuwa Showtime ya Radio Free Africa. Ndio kuna top 10 pale. Anawasiliana Clouds. Kiss FM akina DJ Malis. Wote ni maagent wa Clouds. Kwa hiyo pale tu Sahara Media kwa maana Star TV, Kiss FM na Radio Free Africa zote zikamzima nani?
Baraka.
Kwa sababu kamzingwa nani? Kid Boy Tetemesha Records. Sasa hivi Kid Boy yuko Clouds kitengo. Pale utasikikaje Baraka the Prince wakati adui yako yumo mle ndani? Na Clouds walivyo, ukimzingua mmoja anatoa taarifa. Kituo kizima kinakuwa against na wewe. Ndio tabia yao. Wale unajua ile Tanzania ni majitu majinga sana. Yaani mimi JS unaweza ukawa mtangazaji. Sawa. Nimechukua demu wako bila kujua ni demu wako. Si ndio? Yaani nimekutana naye.
Sikukwambia na mimi.
Sijui kama ni demu wako. Na wewe hauko karibu. Yaani ushanielewa?
Aya.
Alafu na demu mimi nimemtongoza Kasema kwamba mimi sina mtu.
Kakubali.
Nimekuwa nao umekuja kujua demu wangu anachukuliwa nani? Na Duba. Eti unaenda ofisini unapeleka kesi. Dudu anachukua mdogo wako. Alafu yanaungana yote haya manguruwe sasa. Yanaungana yote, hatupigi nyimbo zetu. Issue ya kitaa unaipeleka kwenye media. Ndio maana nakwambia Tanzania. Hawa watu wa media, ndio maana hata Magufuli alisema mengi hayajasoma. Unajua mengi yanayotangazwa yanaokotwa mitaani, hajapita vyuo. Na ndio maana Mwakyembe aliwaambia hatutaki watangazaji kwenye media ambao hawajasoma. Kipindi cha Magufuli, sababu mengi yanaokotwa mtaani. Huwezi ukawa professional umesoma chuo cha utangazaji. Mimi nimechukua demu wako kitaa, issue ya kitaa unaipeleka kwenye media. Alafu na media nzima kuanzia uongozi wanakusupport wewe, hawapigi muziki wangu. Ndio kitu kinachotokeaga. Na ndio maana Tanzania hapa unaenda disco, DJ anakuona kabisa Dudu. Kuna siku moja tena niko na kina Loma, yes. Loma Stamina, Maisha Club ya Makumbusho. Nikumbuka Maisha Club ya Makumbusho pale.
DJ anapiga nyimbo za Nigeria, anapiga nyimbo sijui za South.
Na nyie mpo ndani hapo.
Tuko ndani hapo. Walionifuata mimi counter ni Roma. Roma atakuwa anakumbuka na Stamina. Na TID alikuwepo. Wasanii tumekaa counter kibao. Nyimbo zetu hazipigwi.
Kama hana yani.
Kama hana na anatuona. Ushanaelewa? Baada ya kina Roma, ona hapo. Unajua mimi wasanii wengi wananikimbiliaga mimi. Unaona? Nyimbo zetu si hazipigwi hapa, anapiga nyimbo za nje sio na nani. Sasa DJ wa Tanzania anachokitaka ili apige nyimbo kakuona uko pale ndani. Wewe fanya tumuite mhudumu, subiri.
Umtunze.
Dada njoo. Dada njoo. Kamsikilize DJ anakunywa nini?
Anakunywa nini?
Dada njoo. Kamsikilize DJ anakunywa nini? Sasa pale. Dudubaya au Roma anauliza unakunywa nini? Ai ai.
Bas. Jote nakwambia bas.
Bas. Nyimbo ilikuwa hapa tayari utasikia yes Roma Stamina in the house.
Okay.
Nyimbo ndo inapigwa sasa.
Inapigwa sasa.
Angalia, they are very stupid. Ndio maana mimi nikiwachana lakini reality nazungumza ukweli. Wewe kupiga nyimbo ya Tanzania mwenzako mpaka nikununulie pombe. Huyo Davido kakununulia pombe. Wizkid kakununulia pombe. Shaggy Shampoo anakuja anachukua pesa hapa milioni 500, milioni 800. Anafikia Serena Hotel wala kutafuti. Huoni kinya? P Square unapiga nyimbo zao wanakuja hapa analipa milioni 500, wanafikia hotelini wala hawaulizi wewe kuna mtangazaji DJ anapiga nyimbo zetu fulani aje hapa tulelee bata.
Hawakujui hata.
Hawakujui.
Okay.
Wanachukua milioni 500 na wanachukua dada zenu wanawapiga miti hao wanaondoka. Shaelewa vizuri.
Sawa.
Wanaachia hadi mimba mle. Shaelewa vizuri. Huoni kinya? Kama unapiga nyimbo ya msanii wa nje anakuja hapa kupiga show hata hakutafuti. Lakini Dudubaya kila siku uko naye. Unaweza ukawa unaumwa Dudubaya akakusaidia. Unaweza ukawa una hata hela ya mafuta kwenye gari Dudubaya akakusaidia. Lakini unapiga mziki wa nje na Dudubaya yuko ndani, Roma yuko ndani, TID yuko ndani. So ashamed. Hiyo ndio Tanzania.
So ndo nataka kumaanisha kilichomkuta Baraka hapo.
Ndio hiyo, yani sasa hapo nimekupa utamu mwingine.
Utamu.
Sasa Kid Boy yuko Clouds. Huku kazingua kwa Alikiba. Seven Motion promoter mkubwa. Sawa, na ndio manager wa Trace muziki kwa ndio maana hata kwenye tuzo za Trace ndo anahusika zaidi wa Seven Motion. Alikuwa mtangazaji wa East Africa TV na radio amekuwa, kwa hiyo anajua mambo ya media Seven Motion. Hata Clouds kama sikosea alishafanya. Alafu baada ya kuzingua na Alikiba, huyo huyo Baraka the Prince akawa Royal Production kwa kina Mgalula wenye Papichulo Kinondoni, ule ukumbi wa Papichulo Mwanamboka pale. Wakawa yeye na Blight, yule dogo Blight, wakawa ile wameenda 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 na pale tena wakazinguana. Na ndio maana Blight mwenyewe yuko kwenye hicho kifungo, ndio maana asikiki. Na nilimsikia anahojiwa Magic FM na DJ Tasi kwetu Flavor, akasema kabisa mi baada ya kuzinguana na lebo yangu wanahakikisha redio zote hazipigi nyimbo zangu. Mtoto mdogo maskini ka Blight ka hawapigi nyimbo zangu kwenye TV na radio kwa sababu nilizinguana na lebo. Na ndio hiyo tabiri yopo, aliyekupandisha ndio anayefanya nini?
Anayekushusha.
Sababu alitumia pesa yake wewe uwe pale juu, na anahonga tena pesa wewe kukushusha. Ndio Tanzania. Kwa maana watoto wadogo, umri mdogo, wanapotezwa kwenye game, vipaji vikubwa. Ndio maana nikisema Bongo Flava kwa style hii hatuwezi kwenda international kwa sababu tunauana wenyewe kwa wenyewe hapa, tofauti na mataifa mengine. Kwa sasa Baraka the Prince kuanzia Kid Boy yuko Clouds mle ndani, kwa kina Alikiba huko, sijui hata Clown kama wanapiga muziki bado, au akina Mgalula. Angalie convoy yote. Bado tena huko Wasafi alikuwa anamchana sana Diamond kama unakumbuka. Unakumbuka?
Yeah, nakumbuka.
Yeye na Wasafi pia, ndio maana unaweza ukamuona Wasafi Festival.
Azizi.
Wasafi huku na penyewe kakinukisha. Kina Alikiba kimenuka, kwa Kid Boy imenuka, Loyo huku kumenuka kwa kina Mgalula. Sasa hawa wote wanahakikisha wewe ufanye nini? Hausikiki. Nakwambia keep it up. Tafuta marafiki wazuri humble. Baraka the Prince Kenya anajulikana. Uganda anajulikana Baraka the Prince. Take your passport nenda ukaishi hata Kenya. Mbona Mr. Nice anaishi Kenya huko anapiga muziki? Na ndio maana mimi hapa hawezi kunibabaisha. Mimi hapa mimi najulikana Afrika Mashariki. Mimi hapa sasa hivi naweza nikachukua passport nikaenda Zambia. Nikaenda Lusaka pale na siendi kwanza underground. Sababu nyimbo zangu zote Zambia wanazijua.
Nikifika tu pale tena naweza nikarekodi hapa, nikashoot video hapa, nikaondoka na full package. Nikifika pale ni press conference moja tu na waandishi wa habari wa Zambia. Zambia yote inajua Mamba is here. Nikienda Malawi Blantyre pale wanajua Mamba is here. Ndio kama ninavyoondoka Nairobi, nikifanya tu press moja tu waandishi wa ma promoter wanajua Mamba is here.
Tutaenda. Sawa.
Shaelewa show zile. Kwa hiyo lazima ujio, ndio maana mimi ni jeuri kwa sababu najulikana nje ya mipaka, na ndio maana nishawaambia mtahangaika sana. Na Mwenyezi Mungu alishaniambia hata wawe bilioni 1 hawatakuweza kwa sababu unapigana na mimi.
Sawa, wakati umezungumza hayo kuna mwanaharakati mwingine ambaye sidhani hata kama unaweza kutegemea kama anaweza kaongea haya. Billnass alizungumza hiki kitu. Alisema kwamba ni juzi tu. Alisema kwamba to all young people, akasema wadogo zangu na rafiki zangu, mliobarikiwa vipaji mbalimbali, kabla ya kuingia kwenye tasnia yoyote inayohusiana na umaarufu Tanzania, muombe sana Mungu akupe nguvu ya uvumilivu na roho ya kustahimili. Huku kuna kila aina ya vita, usaliti, ushetani, dhuluma, kuanzia kwenye wadau, managers, distribution company, label na kadhalika. Swala la kutajirika ama kupata pesa kupitia hizi kazi sio rahisi kama unavyofikiria. Kupata msongo wa mawazo, kupoteza maisha, kupata maradhi, kuchanganyikiwa ama kuingia kwenye addiction mbalimbali ni rahisi kuliko kutengeneza pesa. Ni vyema kuwa makini sana kuingia kwenye tasnia ukiwa na utayari, lakini usiache kumweka Mungu kwanza.
Konki. Huo ujumbe ni konki.
Umeona bwana?
Hizi ndo harakati zangu sasa toka mwanzo.
Nikasema tu huyu atakuwa anamsikilizaga Dudubaya.
Yes, toka mwanzo wasanii walikuwa kimya sababu ya uoga. Lakini nilishai kuzungumza, nimeanza hizi harakati, lakini one day people will appreciate nini Dudubaya anafanya, kwa sababu mimi sifanyi bila nguvu ya Mwenyezi Mungu, sifanyi bila kutanguliwa mbele na Yesu Kristo. Yesu Kristo akikutangulia mbele, hakuna wa kukutisha ukatishika, hakuna wa kukuogopesha ukaogopa, hakuna wa kukuangusha ukaanguka. Roho Mtakatifu ni mwalimu na kiongozi. Kwa hiyo nafanya chini ya utatu, ndio maana ya konki tatu. Na ndio maana sasa hivi angalia, wasanii sasa hivi wanafunguka, they are tired. Wasanii wanakuja hapa Bahari Beach, ma legendary vijana ambao ni new generation, unaambia bro we are tired sana, tumeonewa sana. Na ndio maana kama hiyo nilishasema, mtu anachukua V8 la mtu au gorofa la mtu, anaposti la kwake. Watoto wanaacha chuo, wanagombana na wazazi.
Wakiamini kuna mafanikio.
Mwingine kachukua bumu la serikali kwa ajili ya chuo. Hilo bumu anaingia studio, badala asome anaingia studio, anarekodi na anashoot video. Mwisho wa siku ile nyimbo haichezwi. Hela ya shule imefanya nini?
Shaenda.
Imeshaenda. Wanachuo kibao mimi nawajua wamerekodi kwa bumu ya serikali. Mwisho wa siku hakuna kitu. Na haya walioongea Billnass, big up sana Billnass. Na ndio waliowazungumza Vanessa Mdee, mshirikina. Aliambiwa tukupeleke lebo yetu mpaka tupeleke kwa mganga. Hatutoagi nyimbo mpaka waganga. Dhuluma ma managers, wadau kibao wanakutumia tu wewe. Hayo nishazungumza. Watu wengine wana wivu, wana wivu. Sasa hivi ndio wakati wa harakati. Lile giza la mashetani Mwenyezi Mungu kalipiga kofi. Sasa wasanii wako kwenye nuru, wako kwenye mwanga, hawaogopi tena. Ndio maana mmoja baada ya mwingine anazungumza ukweli. Nilianzisha, tuendelee kupambana. We have to change this situation kwa ajili ya new generation. Mtoto wako utakuja, utakuta service ni mdogo. Miaka 20 ijayo atakuwa na kipaji cha muziki. Hatakiwi kukuta hii njia ya moto. Umeelewa? Wewe msanii una watoto, watoto wako watalisi kipaji chako, hawatakiwi kukuta umoto. Kwa maana gani? Hata wazee wetu Msondo na Sikinde, wazee wetu mzee Zaili Ali Zoro, babake Banana Zorro na marehemu Maunda Zorro, rest in peace Maunda Zorro. Babake Dully Sykes ni marehemu, rest in peace Baba Sykes, alikuwa rafiki yangu sana sana sana. Na Dully anajua, na ndio hata Dully kila mara niko naye Bahari Beach kwa sababu Dully is my best friend.